Wacha tu for the first time ni introduce your in-law, my handsome, my rich husband, oh, my cute husband. Ni introduce for the first time.
Let's wish them well. Nonsense.
The first thing, kuna kitu inanishangaza sana. Hapo nyuma Obinna alikuwa na chance kubwa sana ya kukaa na Dem wa Facebook hadi wakafanya kazi for kitu kama one year, na the vibe ilikuwa amazing na people walibonga sana, na pia kuweza kuwapea Obinna advice wakimwambia aje, chukua Dem wa Facebook, huyo ndiye type yako, huyu mrembo ako sawa, anaweza kuwa mwanamke bora, ama anaweza kuwa huyo ndiye the right person mwenye anafaa ukuwe nayo kwenye maisha yako. Obinna alidinda like akuchukua vitu serious. So saizi after mambo imeanza kuchemuka pale hivyo kwenye mtandaoni, Obinna mwenyewe ameweza kurudi pale hivyo kwenye page yake na something that ameweza kupost imekuwa ya kushangaza. Watu wamesikiza, watu wakareact na kila mtu amekuja na maoni yake about the video that Obinna aliweza kupost pale hivyo kwenye mtandaoni after Dem wa Facebook kuweza kuannounce story ya mtoto wake. After watu kuendelea kutag na pia kusherekea because of the information that Dem wa Facebook aliweza kushare pale hivyo kwenye page yake, Dem wa Facebook pia ameona aje bado ijatosha, acha sasa niweze kuintroduce shemeji wenyu ndo at least mjue ni nani ameteka imali ama ni nani atakuwa baba ya mtoto. Saa zingine inakuwa ngumu sana kwa mwanaume ili aweze kukubali that mtu wake ametokwa mtu wake. Na some of the people wanasema aje, mbona tu Obinna after huwa anaosha warembo ndo huwa ananyang'anywa? Sio kunyang'anywa. Dem wa Facebook alikuwa wa Obinna, but Obinna akuchukua action, like akutake action time yenye inafaa. Yeah? Na pia kitu ingine yenye tunafaa kujua, Obinna alibonga tu but hakuweza kutaja mrembo wake ni mgani anabongelelea. So hapo pia tuwezi judge sana Obinna na pia tuwezi muingilia sana. Ya tunafaa kwanza tu chill tujue venye mambo inaendelea, because few hours ago something that Dem wa Facebook ameweza kushare pale hivyo itakushangaza sana. Hebu sikiza hii video.
Yeah, so guys, wengi mmekuwa nauliza nani ni mwenye, nani anaweza kuwa amefanya hii maneno, na mimi nikaona juu nyinyi wambea wangu, wacha tu for the first time ni introduce your in-law, my handsome, my rich husband, oh, my cute husband. Ni introduce for the first time, awasalamia, alafu hii party hakuna kurekodi juu yeye ako private. Akishawasalamia hivi hivyo ndio hii ndio mara ya kwanza kumuona kwa kamera na
Hii inamaanisha aje? Dem wa Facebook already ameweza kuintroduce mtu wake officially, na kutoka leo ama kutoka jana Dem wa Facebook tena hayuko kwa soko, like ako na mtu wake mwenye anapenda sana. Na pia mmesikia venye amesema aje, handsome boy, sijui my rich guy, blah blah, like hizo majina matamu matamu. Eish. Na najua kwenye huo boy zako kenye anafeel kwenye roho ni yeye mwenyewe anajua. Eish. But kusema kweli huo boy ameweza kuwin gold, because the first thing ukiwin mtu mwenye anajua kujituma inakuanga kitu fulani amazing sana. Because hata kama time yenye pengine umekutana na mpenzi wako time yenye ako na job, alafu ifike katikati job pengine iweze kupotea, hautakuwa na stress because kama nyinyi wote kwenye ao nyinyi wote mko na job, hamwezi kosa job nyinyi wote. Kuna mmoja mwenye ataendelea kufanya kazi, na huyo mwenye anafanya kazi lazima kuwe na mtu mwenye at least pia anajua kuspend kwa mtu wake, mtu mwenye anajua like sisi ni family, tunafaa pia kuraise watoto wetu vizuri na tunafaa kulipia other things kwenye nyumba. So hata ukikosa job utajua like manzi kuna ka backup, yeah? Huyu backup acha at least aendelee kutusaidia kidogo before tena nirudi kwenye job yangu. Na pia nimeona watu wameweza kukasirika sana na pia kuweza kuuliza Dem wa Facebook mbona akusema mapema, because hii ni kitu yenye watu wamengojea sana for saizi ni around one year toka watu waanze kuambia Dem wa Facebook, manzi manzi, tafuta kamutu bana, wewe ni msichana mrembo, ufai kukaa hivyo. Hatuwezi jua kama alikuwa na mtu hata hiyo time nyingine yenye tulikuwa tukimwambia apate ama atafute mtu, hatuwezi jua, yeah? But kenye inashangaza sana, mbona amerudi tena kwenye mtandaoni na akaweza sasa kuintroduce mtu wake akijua kuna mtu anaumia mahali. Lakini Lakini Dem wa Facebook this time amerudi kumaliza Obinna. Eh? Because jana ali announce mambo ya mtoto. Obinna akaappear kwenye mtandaoni akilia. Akarecord video akilia. Tena akarudi sasa akaintroduce mtu wake. Dem wa Facebook anataka kumaliza Obinna this time around. Wewe. This time round ni kama Dem wa Facebook anataka kumaliza huyu kijana. Because but siwezi blame Dem wa Facebook because yeye alikuwa ready by the kukaa na Obinna. Alikuwa ready. Nakumbuka hata kuna interview fulani aliweza kufanyishwa na akaulizwa aje, saizi Obinna akitaka mkue bibi na bwana, utakubali? Akasema aje, yeye anaga ubaya ama ana like hawezi sema no, bora tu Obinna amemwambia yeye ako ready kwa kila kitu, because saa zingine pia najua warembo pia saa zingine wanaangalia mwanaume mwenye pia anajituma, because huwezi kubali tu kuchukua kila mwanaume, huwezi kubali tu kuchukua kila mwanaume mwenye, kila mwanaume anajituma, yes, lakini kuna wenye huwa wanajituma zaidi, wanazidi kujituma. Na pia kuna warembo wenye wanataka wanaume kama hao wenye wanajituma zaidi. At least mtu mwenye ukiwa na yeye mnaweza anza kupush maisha na ikuwe best, because saa zingine pia tunasemanga aje, ukiwa solo kuna some of the things huwezi fanya, but mkiwa wawili kuna ka energy fulani na kuna venye mwenzako huwa anakumotivate, eh? Through ile motivation unazidi kufanya vitu zingine extraordinary, hadi unapata like maisha ina change, ina change tu once na vitu zinakuwa best. And that's why tunasemanga aje, mwanaume akipata dem lazima utaona kama huo dem alikuwa the right person, lazima utaona maisha ya mwanaume imechange. Na pia dem akipata mwanaume, kama huyu mwanaume alikuwa the right person, utaona maisha yake imechange na maisha yake imekuwa best kuliko venye ilikuwa before. So ishakuwa moto, like saizi kwenye mtandaoni kuna waka moto. Jana ilikuwa tu warm up, tuseme jana ilikuwa warm up, but leo sasa mambo ishachemuka already because baby amesema this time atulii, this round atulii, like kama ni kuintroduce ni kuintroduce. Na amesema aje, kama ni hivi basi atakuwa like atakuwa kila year lazima kuwe na ball. Nimeona after amepiga 100K views pale hivyo amesema aje, kama ni hivi basi inafaa tu kila mwaka mtu anakuanga tu na ball, because the way hata watu wanamsupport pale hivyo kwenye mtandaoni ni different sana. Kwa hivyo watu walikuwa wanangojea sana kuona Dem wa Facebook akiwa na ka small ka angel, eh? So acha tungoje tujue itakuwaje, because ishakuwa mbaya, ishakuwa mbaya guys. Ah, ishakuwa mbaya. Nimeona akina Sphinx Mauno, akina Mulamwah, akina a lot of celebrities wameweza pia kumcongratulate, wakamwambia aje, manze, hapo iko sawa. Hapo sasa at least inakamisha kale ka test. Na pia nimeona some of the female celebrities wenye pia at least wanakuanga na watoi pia wameweza kubonga some nice things about Dem wa Facebook na pia kuweza kumkaribisha kwa motherhood. Yep. Kukuwa mom pia inakuwaga amazing because hapo pia kuna venye unaanza kujituma because unajua kuna mtoto na pia kuna some of the things unaanza kuavoid, lakini oh, mambo ishakuwa moto. So guys, ni hivyo tu. Najua there's a lot of things that you guys mnataka kujua about hizi mastori, na nitaendelea kufanya a lot of investigation na niwaletee top trending and hiding secrets. Up to there, thank you so much for watching this video. Don't forget to subscribe, leave a comment and share. Bye bye and see you in the next video.